Okay, God is good and we back again. Tuko na Kinda Combination. Sasa ni Dar es Salaam, ni zamu ya Dar City. Season yetu kali inaitwa We Are Sorry Niffer. Kwa nini Kiredio pamoja na Ndaro wamuombe msamaha Niffer? Wait and see. Hii ni advertise kabisa. Niffer alikuwa ameandaa iftar na akafanya mwaliko kwa baadhi ya watu. Sasa Kiredio pamoja na Ndaro walikuwa ni moja kati ya watu walioalikwa. Season yetu ina episode mbili tu, hatutaki tukuchoshe. Na episode ya kwanza inaanzia hapa. Walikuwa wakiomba dua, kwa hiyo kila kilichokuwa kinasemwa ilikuwa ni amen kabla ya kupata futari. Niffer naye anajaribu kushare mawili matatu na watu ambao wamewaalika hapa. Ndaro ni amen, amen, kila mmoja amen. Okay, sasa dua imeshaisha, lakini bado Ndaro anaendelea kusema amen. Unaona kazi hiyo? Sasa Niffer anawaambia wanawake wenzangu, ili tufike mbali, ogopeni zinaa. Amen. Zinaa itakufikisha popote, hata sunscreen haiwezi kazuia mpoksi. Basi Ndaro akanyanyuka hapo, sijui anakwenda wapi sasa. Sasa hapa watu wamealikwa kwa ajili ya kufuturu, lakini kwa Ndaro na Kiredio mi naona wamekuja kukufuru, kwa sababu sina imani kwamba wamefunga. Haiwezekani akili zikawa mbovu alafu zinafanana muda wote, bado wanasema amen na dua ilikwishaisha muda mrefu sana. Sasa ona wamebadilisha utaratibu, wakaona Niffer ni kama anawachelewesha. Yaani Niffer amegeuka msemaji hapo, wakati kilichowaleta ni chakula. Wakaona hata wakaingia sehemu hapa kuchimbia mishikaki kadhaa kwenye tishu. Sasa sijajua lengo lao kwamba wana njaa sana au kuna kitu kingine wana plani kukifanya. Na watu sio kwamba waoni, wanawaona, lakini je, kwa akili zao hawa ukiwasemesha kidogo tu hapo wanakuumbua mbele za watu. Yanaweza kakuumbua na heshima zako na mambo yakawa ni magumu. Usisahau wanaendelea kupiga amen kama wamedata vile. Basi akazistiri vizuri hizo mishikaki hapo, wakaiweka mahali, chimbia kwenye kanzu, alafu wanarudi. Waliowaona wameona, lakini wengine wanaweza kusema labda wametoka ni uwani, wanavyotembea kwa stara. Sasa kumbe wameshafanya upumbavu huko. Basi wakaja wakaketi tena hapa kwenye zulia jekundu, lakini amen kama kawaida. Sasa wakawa wanaendelea kusubiri utaratibu mwingine. Yaani unaweza ukaheshimu zako watu vizuri tu, kumbe ni wahaini. Sasa kama hawa unaweza kuwadhania kwamba amesha najisi kanzu hapo, wakati huo bado anaendelea kupiga zao amina. Niffer sasa amegeuza hapa kuwa kama semina, yaani ni anaongea mno, anatoa ushuhuda na mambo kama hayo. Wakati huo sasa wamezichimbia mahali hapo mishikaki, yaani unaweza ukasema ni dawa ya mbu au udi. Niffer anaendelea kutoa ushuhuda pale, namna alivyoanza mpaka alivyosimama. Lakini dawa gani ya mbu imetuna vile kule mwishoni? Niffer anasema binti, simama, jiamini mwanamke wako na tuishie zetu sasa taratibu. Utasema naenda kupokea simu, ndo anasepa hivyo, ndo anaishia. Lakini sasa kilichowaleta ni chakula, hawajala. Na sio kwamba amechukua mishikaki kwamba ni wana roho nzuri, ni kwamba tu kwa mazingira yaliyoko pale mishikaki ndo iko portable. Sasa huwezi kuweka mchuzi kwenye kanzu. Wamebeba mishikaki kwa sababu ndio kidogo naweza ukamove nayo. Sasa sijui wanaenda wapi. Wanasema tuondoke. Hii kitaalam ni kama vile mabaunsa wa Niffer wamemwambia ongee sana kutufungia mageti ya chakula. Kwa hiyo sisi tunasusa, tunaondoka. Hiyo ni episode ya kwanza We Are Sorry Niffer. Utatuia radhi kwa hili hapa. Sisi tumeamua kuchimba bwana, tumeamua kuishia. Shida zetu sio ndogo ndogo kama unavyotufikiria, lakini cha msingi tumechimbia mzigo mahali. Tukutane episode ya pili. Bye bye. We are sorry Niffer, hatujafanya haya kwa kupenda, hatujafanya haya kwa makusudi, ila liko jambo la muhimu kabisa. Hii ni sehemu ya pili, hii ni sehemu ya mwisho, the final, the finale. Wao ni Ndaro pamoja na Kiredio ambao wanacheza na maisha ya watu, ila mimi ni JJ Ephraim ambaye anacheza na maneno humu ndani. Twende tukafahamu mengi zaidi. Sasa kwa nini wameyafanya yote haya na wanakwenda wapi? Issue ni kwamba kumbe kuna wimbi ambalo linaendelea kwamba comedians ambao pia hawa ndio wako humo kwenye hiyo tasnia hawana uwezo wa kufuturisha wala hawana uwezo wa kufanya chochote kile cha kujitolea kwa jamii. Wakaona isiwe tabu, Sisi tulikuwa wafuturishwa, lakini tunataka tuwe wafuturisha. Basi wakapata taarifa kwamba eneo moja huko Mikocheni kuna mpira wakati huu na watu wako wengi, kwa hiyo pale wanaweza wakapata watu kwa ajili ya kuwafuturisha, lakini mishikaki ni michache, na wanajitia moyo kwamba sisi hatujaiba kwa sababu tulichokifanya ni kama tumeona haki yetu ya kula inacheleweshwa, tumechukua share yetu, tunakuja kushirikiana na watu wengine wasiojiweza. Na watu walikuwa wengi kweli kweli hapa wakisubiri mchezo ambao ulikuwa ukichezwa hapa ndani. Wao wakaona hii ndio nafasi ya wao kuja kufanya wanachoweza kukifanya. Sasa wamefika hapa, mishikaki ni michache, ikabidi wapige mahesabu, bwana, hawa watu wote hatuwawezi. Yaani tujipatie kwanza kwetu sisi tukakosa kabisa, alafu ndio sasa tuanze kuangalia nani atapata, nani atakosa. Anapata mshikaki hapa. Na wakipendezwa na wewe wanakupa mshikaki, wasipopendezwa wanakupa mkono. Akasogea Nanga akasema mimi sitaki mkono, nataka hicho kitu ambacho kipo huko ndani. Naona wakapendezwa na Nanga. Nanga anasema nataka na nyingine. Yaani huyu baba tangu amalize hela za tuzo amekuwa ni muombaji sana. Akakabidhiwa yote miwili. Naambia achukua best duo hiyo mishikaki. Basi anajitafuna hapa, lakini anasema hii imekaa kama ya kuibwa hii. Imekaa kama ya kuibwa hii mishikaki. Yaani naona kabisa hii mishikaki ni ya wizi. Wakaambia tulia wewe, hata majambazi wanatoa sadaka, mambo ya moyo mwachie Mungu. Basi akawa anasogea tena hapa. Oya mzee, siwezi kupata chochote. Akamwambia hatujapendezwa, chukua mkono na tano hiyo. Wakamkuta bosi Koi. Hey, hello. Wanaambia surprise. Kula huo mmoja, wenzako amekosa kabisa. Koi anaangalia, ameweka nywele mithili ya wale vipepeo alamata, anamsapoti mama biashara yake, mama Mawigi. Okay, basi wakamalizana hapo. Lakini kwa kweli Mungu atutetee. Unapewa msaada, kumbe watu wameiba huko. Ni watu wamependeza smart, huwezi hata ukawadhania watu wana heshima zao, kumbe chenga. Sasa wakaja mpaka hii site huku, wakawakuta hawa vipepeo walamata. Sasa Ndaro amekuja kuwapa msaada na mwenzake Kiredio, lakini na masimango juu. Anasema wakati tunampatia msaada Koi, na nyie mlionekana kuwa wahitaji. Ni kweli baba, wakakusanyika nayo mawigi hapo. Yaani unaweza kusema sijui vitu gani. Kwanza ni wanafanana wote. Huyo mwingine ni anababwaja anatoa siri zote. Yaani nyie ni wakozi, msingekuwa nyie jamani, tangu jana hatujala. Wanalalamika. Yaani Lamata sijui na mpango gani na sisi. Anakuwa na hela tu kipindi cha jua kali, lakini jioni jua likishazama hatupi chochote. Na ana allergy pia na rangi ya pinki. Mmeona? Yaani ni wanafanana wote. Wanafanana wanavyoangalia ni kama vile wanasema mnarudi tena, mnarudi, si mtarudi, Kila mtu atapata, niliwaambia. Basi mwamba kasema nime appreciate kazi. Yaani mimi nimewaelewa na nitapambania. Ni mkurugenzi katika gazeti moja. Habari hizi zitawafikia watu wote ya kwamba comedians sasa wameamka na wanao uwezo. Comedians sio wanyonge. Wanaambia ndio bwana, sisi hamwezi mkachukulia kinyonge. Talanta zetu ni kama talanta za watu wengine waliopewa na Mungu. Hivyo si vibaya, sema si vibaya. Naam, tunamshukuru Mungu na tutakutana mwakani ili limeisha salama. Lakini nyuma ya pazia wewe na mimi ndo tunajua. Ala, till next time, God bless you. Soba Yesu. Bye bye.